Kwenye ule msiba. Mbona sijaona wakihudhuria msiba?
Hawakuwepo ndio.
Nani na nani hajahudhuria?
Masanja na mke wake, si ni katibu wao?
Mr. and Mrs. wote hawakuwepo.
Hiyo hivyo.
Mbona kama uchangii mada?
Au labda ni
Hapana baba, kuna neno linakuja baba, afu linaondoka baba, naomba lirudishe huko huko baba. Hilo neno naliona hilo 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 linakuja leo.
Lakini pia nilikuwa naangalia Masanja ameandika kwamba watapitia mengi na kupenda sana mke wangu.
Ndio.
Baba ana moyo yule.
Jamani linakuja hilo. Linakuja, linakuja.
pamoja na mitihani yote ambayo amepitia.
Baba naomba lirudishe huko huko hilo neno, sitaki kuchangia.
Kwa hiyo anamfariji mkewe.
Baba neno likija ili nikiliongea hapa mimi baba nitasutwa. Baba mimi nitakuwa balaa. Kwani wamezika?
Ayo wamezika jana.
Wameshazika hujaona.
Wamezika jana. Kazi kwa katibu.
Kazikwa jana.
Katibu kazikwa.
Sasa lakini kufuatia tukio lile, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne amesema uchunguzi wa awali wa polisi kuhusu tukio la katibu wa mke wa Masanja mkandamizaji kujiua kwa kujinyonga unaonyesha kwamba marehemu na mke wa Masanja hawakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Hawakuwa.
Yeah.
Afadhali.
Huo ndio uchunguzi wa awali.
Amina.
Ewa.
Amina.
Lakini pia kamanda Muliro amesema ni kweli uchunguzi wa awali unaonyesha mawasiliano yanaonyesha yule marehemu akiwa anaomba, yani anataka mahusiano ya kimapenzi na huyo mtu anayedaiwa kuwa ni mke wa Masanja.
Anataka. Toba, toba.
Kumbe marehemu ndo alikuwa akibembeleza.
Sasa ni kweli pia kabla ya tukio mke wa Masanja akiwa na mama mwingine walikwenda nyumbani kwa marehemu kumweleza kwamba yule mke hataki message za namna ile na hataki mahusiano na yeye. Kumbuka kazimia, umeona? Sasa pia kamanda Muliro anaendelea kusema kwamba ni kweli pia yule mtu alifadhaika na baada ya kuelezwa ni wazi wazi kwamba yule ni mke wa mtu na hataki mahusiano na yeye.
Baba nipe nguvu. Baba nipe nguvu.
Sasa mtiririko wa visa hivyo unatoa nafasi ya kutokuwa na shaka na mazingira ya kifo kile.
Baba nipe nguvu.
Lakini bila shaka atakuwa amejinyonga kwa sababu mbalimbali za fikra zake au kwa sababu nyingine yoyote. Lakini hata hivyo bado jeshi la polisi haliwezi likaishia kwenye ushahidi wa awali ambao umeonekana. Kwa hiyo litafanya uchunguzi wa kitaalamu.
Hebu rudia kidogo, nimepata energy, nimepata energy, nimepata energy. Nimepata energy.
Jeshi la polisi limesema litafanya uchunguzi.
Nilikuwa nimepoteza fahamu kidogo. Hapo yani nataka pale marehemu ndo alikuwa anataka.
Kwenye uchunguzi unapotaka yeye sasa.
Alikuwa anashawishi.
Kwa mke Masanja kama mimi sitaki hizo message zako.
Mimi sitaki message zako, mimi na mume wangu.
Sijui alikuwa
Ewa.
Aya.
anaziandikaje nakupenda sana sijui.
Lakini sasa najiuliza, kwa wewe kukataliwa tu ndio ujinyonge?
Wewe una mamlaka kuingilia jeshi. Huu ni uchunguzi wa jeshi la polisi.
Jeshi linafanya uchunguzi.
Si ndio maana wamesema uchunguzi unaendelea.
Uchunguzi huo ni uchunguzi wa awali.
Sasa huyo mke wa Masanja na mama yake walienda kufanya nini kule? Ila jamani mimi si ndio uchunguzi.
Wewe dada, wewe una ushahidi?
Mimi sijasema kwamba nini.
Jeshi la polisi litafanya uchunguzi jamani.
Wewe una ushahidi dada?
Ushahidi wa nini?
Kwamba walienda.
Wa kwamba mama mke wa Masanja na mamake walikuwa wanaenda kule?
Picha.
Si umemsikia hapa nani Kamanda Muliro amesema walikwenda kule.
Walikwenda kumwona marehemu.
Mke wa anayedaiwa kuwa ni mke wa Masanja na mama mwingine walikwenda kumwambia kwamba mimi mke wa mtu sitaki hizi message zako.
Mimi naona tuiachie tu serikali imalize. Ile swala zito, serikali imalize yenyewe.
Chatting ilikuwa hiyo tu, chatting ilikuwa ni hiyo Sofia, labda utatusaidia.
Sijui.
Chat ilikuwa ni hiyo tu, au kuna chat kwa zinaendelea?
Hapa ngoja, tuna clip ya Kamanda Muliro kuhusiana na hili, utakuja kumsikia hapa muda si mrefu, nitakwambia nini amekizungumza.
Voice note ilikuwa hamna.
Hebu msikilize kwanza, msikilize kamanda.
Tutakuja kumsikiliza, inabidi turudi Tigo.
Pressure yangu juu mimi.
Lakini